This week tumekuwa na kesi kotini kwa sababu ya watoto wangu, najua mliona. Kuna watu wanasema niachane, niache kushindilia na watoto wangu, niachane na wao. Ikiwa wewe, mimi nashangaa na watu, wewe huwezi achana na watoto wako na una insist mimi niachane na wangu, maana wewe huna watoto, hauna watoto. So, mboga peke yake na sikuli kila siku. Saa zingine naweza kosa kula lunch ama nikose kula supper. Juu nilifanya mazoezi siku moja nikasikia nitakufa, afadhali niachane na chakula. Ni kuhema. Heri niachane na nyama. Ni kuhoma. Sasa naonaga kina baby waikula nyama. Lakini pia huyu hapendi nyama. Wafanyikazi wangu wengine wanapenda nyama sana. Lakini mimi I don't eat. Now I'm flexible. At least I can walk. Juzi tutembea na hawa Mwiki. Tulikuwa na Mwiki last mguu. Corner to corner. Wazee wa miaka 60 tunawapeaga unga, naomba wasimame. Kuna watu ambaye wanapigana vita na mimi katika serikali, na ndio wanataka ku make sure sina hawa watoto. Ndio maana koti inaamua, lakini still hata koti ikiamua, watu fulani katika serikali wanazuia nipate hawa watoto. Koti inaamua, lakini watu fulani wanazuia. Lakini hakuna usiku ambao haukuchagi. Usiku huanga unafanya nini? Unakucha. Kwa hivyo najua usiku utafanya nini? Utakucha. This week tunaendelea, vita inaendelea, na finally we are going to win this war in Jesus name. Mara siku hizi unawaona online na huko unawaona kama si, najua kuna mwimbaji alisema lazima nikutukane ndio ujulikane. Anaitwa nani? Nyashinski. Nyashinski, anaitwa Nyashinski. Nyashinski. Alisema lazima nikutukane ndio ujulikane. Sasa siku hizi kuna watu wamekuwa famous juu ya matusi yangu. Na kwa tusi wanakuwa famous. Wakitukanwa, sasa siku hizi nawaona mpaka kwa maharambee, wapi huko huko, na mbeleni wako wanajulikana kwa sababu ya matusi yangu. Sasa leo sitaki kuwataja majina maana hawajanilipia advertisement. Hawajalipia nini? Advert. Maana sasa wanataka kupewa mpaka kazi na serikali kwa sababu ya matusi yangu, na hawajalipia advertisement. So they have to pay for advertisement ndio niendelee kuwatusi ndio wapate kazi. Simjui, nimeambiwa kuna kijana amefuna sehemu ya siri sana. Huyu kijana ako wapi? Na amekuja hapa zaidi ya mwezi mzima. Anafaa kufanyiwa operation ya sehemu ya siri, imejaa maji. Unaona anajifunga leso, ako na makaratasi. Kwa hivyo huyu kijana leo, kulingana na ripoti ambayo nimepata na wasimamizi wa kanisa, tunataka tumlipie SHA mwaka mzima. Pole sana kijana, nini ambayo inakusumbua?
Asanteni, naitwa Paul Chieng.
Angalia pande ile. Haraka. Wewe na wewe. Ai, nani mlieka hapo? Leta wewe, unakuwa umezubaa sana wewe na wewe. Jua 1 minute unakaa 2 hours hapo.
Asanteni, naitwa Paul Chieng. Naishi hapo Obama office hapa.
Haya.
Sorry.
Hebu toa. Ni nini?
Hiyo ni maji na mafuta.
Hii ni maji na mafuta. Hey.
Nilipigwa picha Bangadhi. Nikaenda nikapigwa picha nyingine.
Endelea.
Nikaenda nikapiga picha nyingine huko nini?
Shikilia.
Huko Mathari Referral. Wakanituma Kenyatta.
Onesha huko.
Kwa theater. Walipata ni maji ikitoka kwa mguu hadi Kwa mguu kuna nerves yenye haipeleki maji poa. Sasa waliniambia niende kwa theater, ilifaa niende last Tuesday.
Nataka kuwaonesha roho ya kuvumilia. Huyu kijana amekaa kwa hii kanisa akinitafuta nimsaidie mwezi mzima ama One month.
Ukweli.
Na mimi naambiagwa napuuza, naambiwa napuuza, na juu shida ni mingi hapa kanisani. Lakini leo nikaguzwa na kesi yake, nikasema nitasimamia operation ya hospitali yote. Nataka saa hii alipiwe SHA mwaka mzima na tusimamie hii yote. Anafaa kukatwa, itolewe mafuta na maji. Hii ni sehemu ya siri, this private part. Na wale hawaaminiki kama Toma, unajua kuna watu wanasema, "Ah, mama ameweka vitu hapo ndani." Wale hawaaminiki waambie awaonyeshe. Wangapi wanaamini ni operation nafaa kufanywa? Wangapi wanaaminiki ni vipindi? Kila kitu wanasema ni vipindi, ni vipindi. Hii mjukuu, kuja uguze hapa, kuja uguze hapa chini for evidence. Guza hapa, guza hapa.
Guza tu.
Guza tu, ana shida, guza. Si pia tu media moja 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 moja, unaguza guza one by one, guza confirm. Anafaa kufanywa maino wa maguru ukahutia, anafaa kufanywa operation. Sawa, ni kweli, asante. Unafaa kufanya operation, endelea.
Inafaa nifanye operation huko Kenyatta. Waliniambia niende Tuesday, but sasa SHA bado ndio ilinizuia. So nikifaulu leo nitaenda hata leo jioni ama kesho asubuhi.
Mlipie SHA saa hii na utuambie imeconfirm amelipiwa. Asante kijana, enda pale, tafuta kiti mahali.
Asante. Asante.
Hauna wazazi ama hawana uwezo?
Sina wazazi.
Hauna wazazi? Mama ako wapi?
I'm orphan. I'm orphan.
You are orphan.
Yes.
Wow. Your sister?
Ni mdogo bado. Alimaliza form 4 last year. Na ako ushago.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi huko town, kazi ya trolley.
Trolley.
Hii trolley haiko hapa, hii trolley ingine.
Kale katroli kadogo kakuvuruta.
Eh, hiyo.
Sawa. My brother, na kulipia SHA mwaka mzima na nitasimama na wewe. Now you are my friend. Hatuko na juana. Sasa enda ukae pale kwa kale kakiti kako pale, uko na kitambulisho?
Kitambulisho iko.
Kitambulisho, eleza pale ulipiwe SHA saa hii, nikimaliza ibada uwe umelipiwa. Afanywe operation hii, mafuta itolewe na maji yenye iko hapa ndani. Enda.
Asante.